Bwana, mimi naitwa Ramadhani Mkwakwate aka Sungu Mtata. Bwana, maandalizi nao ya kutosha, nimejiandaa kwa kutosha. Bwana, kwa kila kitu kwa kuendea mechi yangu ya tarehe 26. Bwana, Regan Pancho jiandae muda wote, yani unalala. Bwana, mimi sio poa, yani ukikutana na Sungu Mtata maisha ya kiuni lazima ulale. Mimi nimejiandaa vya kutosha, kocha yangu kanyigia madini ya kutosha. Bwana, kiroho mbaya wanangu hapa.
Bwana, unaenda kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Mkongomani Regan Pacho. Tungependa kujua mechi hii umeipokeaje na vile vile ina nafasi gani kwako kwenye kari yako hii ya boxing?
Bwana, mimi nimepokea vizuri na nafasi mzuri, nashukuru sana kwa kwenye bondia wa kimataifa na imani ya Toboi angalau wa kimataifa, lakini yule anaishi Bongo, utakuja kumuonesha wabongo tuko vipi yani. Maisha ya kiuni lazima atakuja kuyaona atalala mapema sana yani.
Mpinzani ana advantage ya asilimia 80 ya kushinda KO kwenye mechi, wewe 64. Kwenye hili wewe umejipangaje na unasemaje vile?
Mimi na asilimia 100, yeye kama na 69, mimi na asilimia 100, sababu nafanya mazoezi vya kutosha, na power na nguvu na spidi na kila kitu yani. Daily naamka asubuhi, mchana, jioni, kwa kila kitu. Mashabiki zangu naambia mimi kiroho mbaya yani lazima alale yani mapema tu. Yeah.
Na mpinzani ana mechi mbili zilizopita zote amepoteza mfululizo. Na amesema kuwa hataki tena kufanya vibaya kwenye mechi yako hii. Unamwambiaje?
Kama alipoteza mechi mbili, hii itakuwa ya tatu. Na mimi sina kawaida ya kupoteza kabisa, yani akikanyaga nyayo hizi sawa, kanyaga na miba mikali. Yani miba mikali sana. Yani hapa kanyaga moto wa kutisha. Bwana, kiroho mbaya hii hapo hiyo.
Siri iliyopo nyuma ya Mkwakwate kwenye mechi 7 mfululizo kupata ushindi ni upi? Tuibie hiyo siri, ni kitu gani?
Bwana, mimi nashukuru sana, nafanya mazoezi. Nashukuru na afya na naoboreshwa, Mikta Box inanisaidia, Azamu Box na train fresh, wanangu kibao wananisupport kama hivi mnavyoona, yani ushindi lazima, yani kama mnavyoona kocha yangu ananisimamia daily, ya ananyigia madini vya kutosha. Lazima nishinde na ushindi upo. Na waahidi wa Tanzania ushindi upo, lazima nishinde. Oya, pamoja sana wanangu. Mkiona hapa yani pamoja sana, ushindi upo bila kutetemeka, bila kuchoka yani wanangu. Yeah.
Unamwambia nini hapa mpinzani anakutizama hapo pamoja na wakongomani wenzake wanakaa Kariakoo pale?
Mimi namwambia mpinzani yani ajiandae vya kutosha, kama kajiandaa, mimi na imani kajiandaa kwa kupigwa. Kama kajiandaa kwa kupigwa na mimi nitakuja kumpiga. Bwana, tuonane tarehe 26. Le bwana, bila kuchoka hii hapa hii. Mimi nashukuru sana kwa promo ngalikali kama hivi, namshukuru meneja Simuni kwa kunyigia mechi kali kama hivi. Bwana, mimi nashukuru sana yani. Bwana, mimi namwambia kabisa Regan Pancho. Bwana, hii bila kuchoka kayakanyaga. Bwana, mimi sina kawaida ya unyonge, lazima alale. Bwana, hapa akiona mwenyewe lazima akubali. Mimi sina kawaida ya kushindwa. Mimi kila siku nashinda wanangu. Oya, kiroho mbaya hii hapa. Yani mapema tu mimi namaliza kazi. Regan Pancho, Sungu Mtata hapa naongea, ukiniona kaa mbali kabisa ni mwanangu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Jafari Baruti, ni kocha mlipuko kama jina langu. Sijawahi kufanya kazi chafu. Ninaamini bondia huyu wa Kikongo kama hatoacha ngumi, lakini atakuja kuhadisia ngumi ni nini. Sijawahi kufanya makosa katika mikono yangu hii unavyoiona. Kijana hajawahi kupoteza fight hata ya dawa. Kuna wengine wanatambaa kwenye ringi, sasa huyu atatambalia makalio. Wakongo wajiandae kubeba mzoga kupeleka Kongo. Na sumu sio hii tu, ziko sumu hapa za hatari. Na pia nataka kumuomba sana Semunyu anitupie sana jicho kwa karibu. Mabondia wangu ni wazuri, mabondia wangu wanahitaji support wapate kusonga mbele. Kwa hiyo nataka nimuombe sana anapozunguka kote asiache kutupa macho hapa kwenye hii gym. Mfano mzuri hawezi kumaliza na hawezi kumaliza na ataishia pabaya. Anaweza hata akaacha ngumi zenyewe akaziona ngumi kumbe ni sumu. Hajawahi kukutana na bondia mgumu kama huyu kupitia mikono hii. Kwa hiyo mimi nataka niseme Watanzania waje kwa wingi washuhudie ni kitu gani kijitokeza na kuna makocha wa aina gani wamejificha hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla wake. Wana vitu vya aina gani vya kuweza kufanya kuleta shida na makocha wengine wa mataifa mengineo wakajiuliza huu ni bondia wa design gani. Nataka niwaonyeshe mfano kupitia kwa huyu bondia wa Kikongo kwa kijana wangu Ramadhani Mkwakwate.
Shukran.
Aisee, cha kwanza kwa majina naitwa Sebastian Deo aka Mabavu, yani nguvu nyingi, jitu la kazi, jitu la msitu. Eh bwana, cha kwanza namuongelea huyo Mkongo. Alicheza mechi na Amiri Matumla kapotea, lakini nina imani hajapigwa vile inavyostahili kupigwa. Safari hii kaingia kwenye msitu ambao hakatishi binadamu. Umeelewa eh? Anakutana na Ramadhani Mkwakwate, sparring partner yake ni mimi mwenye nguvu nyingi zisizokuwa na kiwango, mtambo ambao unawaka. Na nawaambia kama mimi imeshindikana kupata hiyo mechi ya Boxing Day, tungekuja wawili na maana kuonyesha kazi yenye hatari. Lakini mimi huku kidogo wameogopa kunipa hiyo nafasi kwa sababu wanaogopa Sebastian Deo tukimpa nafasi mapema anakuja kuua mtu. Na safari yange kufa mtu. Ila nawathibitishia huyo Mkongo mbele ya Ramadhani Mkwakwate, mimi mwenyewe natoa madini yangu Ramadhani Mkwakwate kumpa sparring tafu kusudi uwe jamaa asimalize. Yaani kivyovyote atoki, kwa sababu tuko nyuma yetu tuna mashine ya kazi hapa. Kocha Senpai Gobaziti ndo kila kitu kwetu. Yaani uwezo unaoona mkimwona Sebastian Deo anafanya kitu au Ramadhani Mkwakwate anafanya kitu, basi ujue kocha Gobaziti ndo kila kitu, ndo anayepika, ndo anaandaa vitu jikoni.
Naitwa Abduli Juma, najitambulisha kuwa ni bondia kutoka Azam Box. Niko na mabondia wangu kutoka Azam Box, Sungu Mkwakwate na Sebastian Deo. Tunawakilisha timu ya Azam Box. Kwa hiyo pamoja wote, kwa nguvu yote, lazima ushindi upatikane. Raundi ya kwanza mtu amalizi.
Majina matatu ya Tanzania kufahamu, tunaelekea kwenye Box on Boxing Day dhidi ya Mkongomani hapa. Mkongomani mnamfikishia salamu gani?
Bwana, kwa majina naitwa Salumu Atibu. Kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wakongo siku zote asili yao ni kukatika viuno. Sisi tunapigana Wabongo, unajua eh? Kwa hiyo sisi hapa tunakuja kumpiga kama ngoma.
Sawa sawa.
Tunakuja kumpiga kama begi. Bondia wetu Sungu Mtata amejipanga. Asipopigwa maisha ya kiuni, atapigwa mama mkanye mwanao. Yaani hataki asiaya, hataki tatalala tu. Yaani tunakuja kumlambisha sakafu. Siku zote sisi huruma sio malezi. Na tukienda ulingoni tukikanyaga ringi hatumpaki mafuta. Yaani sisi tunampiga kama ngoma.
Tunaponda.
Tunapiga yani. Akitaka tunapigana, akitaka kucheza tunacheza. Tumejipanga kila vitu lakini lazima apigwe. Sisi hatukati viuno, yani unaenda kutoka viuno kwao huko. Tunampiga vizuri tu.
Kwa jina naitwa Shabani Maganga, ni mlezi wa jimu ya Azam Complex. Hiyo game yetu sasa tunasema kwamba tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri sana. Huyu unamuona bondia wetu Mkwakwate, lakini kuna blaza yake naye mwingine, huyo ni mtu hatari sana. Kwa hiyo Mkongo atakavyokuja aje kwa kuangalia kwamba Tanzania watamfanya kitu gani, watamfanya kitu mbaya. Sisi tumejiandaa vizuri Azam Complex Boxing, Azam Complex hapa. Tupo vizuri. Tunasubiria hiyo aje tumuonyeshe kazi.